Tunaendelea nalo ni lina ujumbe unaosema aina za nguvu zinazotumiwa na mchawi. Aina za nguvu zinazotumiwa na mchawi. Tunaposema nguvu kwa lugha nyingine ni uchawi. Nisema neno uchawi ni nguvu za kiroho zinazotafutwa na mtu anayeitwa mchawi. Hawezi mtu kuitwa mchawi bila kutafuta hizo nguvu na kuweza kuzitumia. Na uchawi unamlinda sana mwanadamu katika ulimwengu usioonekana, ili asipate maarifa ya siri za ulimwengu usioonekana. Amen. Ndio maana ni ngumu sana kuweza kuelezea uchawi. Ni nguvu inayoweza kuficha vitu vya ulimwengu usioonekana. Na kitu kikubwa ambacho uchawi unafanya ni kumhakikishia mwanadamu asijue siri za ulimwengu usioonekana. Amen. Manake ukizijua siri za ulimwengu unaonekana, unaweza ukashindana vibaya. Tunaposoma kwenye kitabu angalau cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na ule mstari kuanzia wa 3, asema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Amen. Neno kusitirika manake kufichwa. Ndio maana sema lakini ikiwa injili yetu imefichwa, imesitirika, imefichwa kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, manake shetani, amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Kwa cha kwanza, nguvu za giza zina tabia ya kuficha mambo yasionekana. Ndiyo elimu yetu ya kwanza. Sisi Wakristo tunaanza kuhudhuria kwenda kanisani. Tukumbuke kanisa limewekwa kama chuo cha kufundisha siri za ulimwengu usioonekana. Amen. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu alilishusha kanisa saa ingine kama mfumo wa biashara. Ndio maana makanisani ugomvi ni mwingi, kwa sababu watu wanataka walitumie kanisa kama biashara. Amen. Kwa wakiingia wafanya biashara kanisani, tegemea ugomvi tu utatokea, kwa sababu wanachoangalia wao ni kipato, ndicho wanachoangalia. Wanachoangalia wao ni mishahara. Lakini kusudi la Mungu kulileta kanisa duniani ni kuyafunua mambo ya ulimwengu usioonekana. Amen. Ndicho kitu ambacho Mungu kimemfanya alilete kanisa duniani. Amen. Ndio maana ni ngumu sana kuelezea sana mambo mengi ambayo yaliyomo ndani ya Biblia. Ni ngumu sana Wakristo. Wajibu wako wewe Mkristo kwenye Ukristo wako ili uwe na utimilifu, amen, ni kutembea na ishara za Yesu Kristo, amen, ambazo Ziko kwenye kitabu cha Marko 16:16. Hebu naomba tusome moja, some hapo Marko 16:16. Ili ukamilike kuitwa Mkristo anayemwamini Kristo aliyebatizwa.